ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
أود أن أقدم شكري لشيخين الفاضلين بزيارتهما في هذه المنطقة، وأسأل المولى جل وعلا أن يجزيهما خير الجزاء وأن يجعل زيارتهما هذه في ميزان حسناتهما. Napenda kutanguliza shukrani zangu kwa ndugu zetu, mashehe zetu, kwa ziara yao katika maeneo haya, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziara hii iwe katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Siku ya leo itakuwa ni siku ya mwisho katika ziara hii. Kiukweli yamezungumzwa mambo mengi sana kuanzia tokea wamefika mpaka hivi leo. Tumestafidi kutoka kwao faida kubwa mno. Laalla huenda faida kama hizi qad la yajiduha al-insan, anaweza mtu asiipate illa bimururi al-a'wam, ili isipokuwa baada ya kupita miaka, au mtu asipate kabisa katika maisha yake, kwa sababu ni faida za kiilmu. Sisi tunashukuru sana kwa mapenzi waliotuonyesha ndugu zetu hawa, na tunawaomba watuwe radhi katika yale ambayo wameona ni mapungufu kwetu sisi. Alkamalu lillah, ukamilifu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama sisi binadamu tunaweza tukawa na pungufu fulani na fulani. Mada zao wamezungumzia sana kuikadiri manhaji salaf, kutokana na haja ya umma kuhitajia manhaji hii, kwa kuibainisha manhaji salaf na kubainisha upande wa pili wa wale wanaokwenda kinyume na manhaji salaf katika ahlul bid'a wa ahli alhizbiyya, katika watu wa bid'a na mahizbi. Kwa nini yanabainishwa haya? Ni kwa ajili ya kututahadharisha sisi tusije tukafata njia za watu kama hao waliotajwa, kwa sababu kama alivyosema Hudhaifa ibn al-Yaman, wa kuntu as'alu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'ani ash-sharr makhafatan an yudrikani. Hudhaifa anasema nilikuwa napenda sana kumuuliza Mtume sallama mambo ya shari, nikuhofia yale mambo yasije yakanidiriki. Na akasema mshairi kwamba nimeifahamu shari si kwa ajili ya kutaka shari, lakini nimeifahamu shari au nataka kuifahamu shari ili nijiepushe nayo. Kwa hiyo haya yaliyosemwa ni ya haki, ni chimbuko linalotoka katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tuko katika zama za fitna. Muislamu usipokuwa na tahadhari na dini yako, utajikuta umeingia katika fitna na umetoka katika Uislamu sahihi, kwa sababu leo hii kila mtu anadai kwamba yuko katika haki, kila mtu anadai kama alivyosema mshairi, kullun yad'i wasla, kila mtu anadai kuwa na mahusiano na Laila, lakini Laila hamkubali huyu wala yule, lakini kila mtu anadai hivyo. Sasa Hii manhaji inayoelezwa ndiyo manhaji ya haki, na ndiyo maana utasikia zinasomwa aya, zinasomwa hadithi na kauli za wanawachuoni. Sasa haya sisi tunawapa challenge wale watu wengine waliokuwa katika makundi ya upotofu, kama alivyosema Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, bainana wa bainakumul kutub, baina yetu sisi na nyinyi viko vitabu, bainana wa bainakumus salaf, baina yetu sisi na nyinyi wako wema waliotangulia. Na kama alivyosema mshairi, ulaika abai, hao ndio. Wakati ule mshairi anajifakharisha kwa mwenzake akamwambia, hao ndio baba zangu, fajinihi bimithlihim idha jitama'na ya jarirul majami'u, hao ndio baba zangu, na wewe leta mfano wake pindi tutakapokutana, ewe jarirul majami'. Yani sisi hao ndio salafu wetu. Sasa kama kuna mtu ana salafu wake alete mfano wake, lakini hakuna, kwa sababu kiongozi wa masalafi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na baada ya Mtume ni masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo wajibu juu yetu ni kuyachukua maneno haya na kuyafanyia kazi, wathabatu ala hadha almanhaj almubarak, na kuthibiti juu ya manhaji hii tukufu. Watu wasiumbe, watu wasiingie kwenye usalafi kisha wakatoka, kwa sababu Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Ikiwa mtu ataiacha sunna atakuwa ameacha Uislamu, na ikiwa mtu atakayeifuata sunna atakuwa ameifuata Uislamu. Na tukisema maneno haya hatumaanishi tunamkufurisha mtu, la. Mtu anaweza akaiacha sunna akawa kafir, wal iyadhu billah. Anaweza akaiacha mtu sunna akawa mtu wa bid'a. Anaweza akaacha sunna mtu akawa hisbi kama yalivyosema. Kwa hiyo usia wangu kwenu na kwetu pia, tuthibiti katika sunna, tuthibiti katika manhaji hii na tusiumbe. Allah amekupa mwongozo wa sunna, simama sawa sawa. Unaweza ukawa na mapungufu ya kibinadamu, lakini yale mapungufu yako ya kibinadamu yasisababishe ukaiacha sunna. Usiache usalafi au sunna kwa sababu ya umaskini. Usiache sunna au usalafi kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya njaa. La, usiache Uislamu. Shikamana na sunna, kwa sababu Mtume sallama anasema sayati ala nnasi zamanu, itawafikia watu zama, yule aliyeshikamana na dini yake sawasawa, kalqabidhu ala jamra, ni kama mtu aliyeshika kaa la moto. Leo ukishika ule mkaa wa moto, namna unavyochoma yale maumivu utayasikia mpaka ndani ya moyo, wala huwezi kuvumilia, utaudondosha. Sasa itafika zama aliyeshikamana na Uislamu sahihi, aliyeshikamana na sunna, inakuwa kama mtu aliyeshikamana na kaa la moto, mishale yote inamuelekea. Kusimama kwenye sunna si lele mama, kusimama kwenye salafia si lele mama, kwa sababu maadui wa ndani na wa nje watakuelekea. Maadui wa kibinadamu, maadui wa kijini watakuelekea kuhakikisha wanakutoa katika sunna. Bali sio hivyo, una uwezo wewe ukasimama kwenye sunna, familia yako yote wakakutenga, hata mkeo na watoto wasikuwafiki katika sunna. Sisi bana, hizo dini zenu sisi hatuziwezi. Usiumbe, utayapokea maneno kutoka kwa watu, watu watawaita majina mbalimbali. Mtatuhumiwa kuwatukana watu, mtatuhumiwa kuwadharau watu, mtatuhumiwa kwamba mnajitenga na jamii. Lakini kwa sababu gani? Limekuja jambo la dini ambalo linakhalifiana na yale wanayoyataka jamii. Ile jamii haitoangalia zile kheri zako. Mfano, Mtu anaumwa, unaenda kumwangalia hospitali. Umekutana na mtu umemsaidia, lakini atakapokuja yale mambo ya kijamii ambayo ile jamii haina dini inayataka, ukiyakataa, wale jamaa wanajidai, wanajitenga na jamii. Bana, kuna harusi hapa, tutakuwa na kamsiki kidogo kidogo, kuna fulani anakuja karibu, bana, kwa kuwa munkari upo, mimi siji. Unaona, wanajitenga hawa. Lakini huyo huyo ukimkuta hospitali anaumwa, ukampelekea machungwa anayapokea, alhamdulillah, kuja kuniona fulani bana, ameniletea machungwa hapa. Lakini akija haya anasahau wema. Lakini kwa nini anasahau? Kwa sababu ya kupinga ule msimamo uliokuwa nao wewe. Haya yapo katika jamii. Jamii watakupa kila sifa wanayoitaka wao, kwa sababu itafika zama aliyeshikamana na dini, aliyeshikamana na sunna ni kama mtu aliyeshika kaa la moto. Kwa hiyo Muislamu usirudi nyuma. Muombe Allah akuepushe alhaur baada alkaur, na jambo hili la mtu kurudi katika uovu baada ya Allah kuwa amemuongoza, mtu kurudi katika bid'a baada ya kuwa Allah amempa neema ya sunna, mtu kurudi katika uhisbi baada ya kuwa Allah amempa neema ya salafia. Muombe sana Allah akuthibitishe, na wewe uchukue sababu za kuthibiti. Kwa hiyo mimi niwashukuru ndugu zangu, bilkhusus waumini wa msikiti huu. Allah walipe kheri, Allah wabariki katika mambo yenu, Allah waongozee familia zenu, awaondoshee mitihani ya kidunia na awalipe janna. Mmeonesha ushirikiano mzuri kwa wageni wetu tokea wamekuja mpaka hivi leo, wageni wetu wanatuaga. Kesho hatutokuwa nao katika miji hii, watatoka wataendelea na ziara ya kidawa. Kesho wanataraji baada ya Shinyanga wataelekea katika mkoa wa Geita, fanya dawa mkoa wa Geita, fanya dawa kule. Wataenda sehemu moja inaitwa Ushirombo, wakitoka wataenda sehemu moja inaitwa Runzewe, wakitoka hapo huenda wakaenda Katoro, ikishindikana watarudi katika majukumu yao. Mashekhe hawa wana vituo, wanasimamia dawa. Shekhe Abu Azhar ni msimamizi wa dawa katika mkoa wa Mwanza, anasimamia Masjid Aisha, anasimamia Markazi al-Imam al-Muzani Mwanza, Masjidi Madina Isamilo, lakini pia anakuwa na darasa zake Masjidul Amin, hii iko katikati ya mji pale. Lakini pia ana markaz, ndiye msimamizi wa masalafi na shekhe wao, shirikiana na mashekhe wengine katika mkoa wa Mwanza. Ndugu yetu hapa anatokea mkoa wa Kagera, Abu Hamida, katika wilaya ya Muleba, kijiji kimoja kinaitwa Mulela. Yeye alhamdulillah ni mwenzetu, ni wa kijijini kama sisi. Anafanya dawa kule, ana kituo ambacho anakisimamia, ambacho amekipambania mwenyewe katika ujenzi kama sisi, na bado anaendelea kule na kuitangaza da'wa salafia katika maeneo ya kwao. Kwa hiyo tuwashukuru sana wageni wetu, tunawaambia jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Na kwa leo kalima hii au muhadhara huu tutauhitimisha hapa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yardah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.